Jumamosi tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa 3 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kuko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Morison Tshishimbi waikata maini Simba, Aurlus Mabele afariki dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Jonas Mkude akili kupombeka, lakini nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema GSM Yanga imeisha hiyo. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Jonas Mkude afunguka, uzushi chukizo na watu wanamgombanisha na TFF, makocha wadau, FIFA ya mwaga mabilioni mapambano ya corona, bondia Mwakinyo alizwa na Idris Sultani aburuzwa mahakamani. Habari nyingine katika gazeti nasema Buriani Aurlus Mabele, Ambani amtaja Yikpeg na Main. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga wamshangaza Bernard Morrison, ni baada ya mashabiki wa timu hiyo kumpa zawadi ya kuku hai. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Raiola asema Haaland hataondoka Dortmund. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Mkude alia kugombanishwa. Mengange asema bado tuna mlima mrefu VPL. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yawapa pressure Yanga. Kwa lipi? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wachezaji Yanga wapewa chao. Aurlus Mabele afariki dunia. Idris Sultan apandishwa kizimbani na ligi kuu England kuendelea Aprili 30. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara, viongozi klabu watoa neno ligi kuchezwa bila mashabiki. TOC yatoa mwongozo kufuzu Olimpiki. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema usajili Yanga gumzo jipya. Mbelgiji kukabidhi ripoti kamili ya kiufundi kuhusu hatma ya nyota nao wahitaji na watakaotemwa. Mkude asema hakuna zaidi ya Simba. United yajiandaa kumnasa Aubameyang. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema usajili mpya Simba, nyota wapewa masharti magumu. Senzo waanika kila kitu, amtaja Kagere. Yule muuaji wa Simba afunguka mazito. Na habari nyingine nasema Yanga yawashtukia Morison Tshishimbi, Simba waachwa kwenye mataa kweupe. Msome Edo Kumwembe na Mwalimu Kashasha ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema korona ya walaza ndani Luis Niyonzima. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema wamefulia Barcelona sasa kuomba mkwanja kwa wachezaji. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 13, Chelsea ya watengenezea euro milioni 200 Pjanic, Lautaro, Donnarumma. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Tshishimbi amng'oa Mkude, Lamini, Morrison, Yakubu nao ndani, Kamwe Ambangile waunga mkono, Agrey Morris huyo Simba. Imaeli ya kwamba uwanja wa ndege Dar es Salaam kisa corona. Morrison anogewa Yanga. Na ndani ya gazeti hili utapata simulizi ya kusisimua ya makapu. Utamu EPL 2019-2020 uko pande hizi. Sasa ni pande zipi hizo? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili ndilo leo nitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 3 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.